Mwachieni, mwachieni mchungaji hana kosa, mwachieni mchungaji hana kosa. Mwenye kosa ni mimi, mwenye kosa ni mimi ambaye pamoja na kwamba nilikuwa mjamsajili, mimi niendelea kusali kwenye kanisa lake, mimi niendelea kusali au niendelea kumfuata kuja kufanya ibada pamoja na yeye. Mwachieni, mwachieni hana kosa, mwachieni hana kosa. Na amekuwa tayari mtoto wake wa pekee wokovu, mtoto wa pekee auawe, amekuwa tayari ameyapokea na ameuawa akiwa kwenye taratibu za kutafuta kusajili. Anaambiwa na Imani Kiamba kwenye ofisi ya msajili kwamba niko tayari kusimamia sheria, niko tayari kutekeleza sheria hata kama itakuingiza wewe kwenye hatari. Na ni tarehe hiyo hiyo na muda huo huo, muda mchache uliokuja, mtoto akakata roho akiwa, yani mtoto alikata roho akiwa amemwambia mama yake kwamba mama, naomba niongee, ukienda nyumbani umsalimie baba. Na mama anapiga simu ili baba apate neno la mwisho kutoka kwa mtoto wake. Baba anatuma ujumbe anasema nipo kwenye ofisi ya msajili, siwezi kuongea lolote kwa sababu nipo kwenye ofisi ya msajili. Na siku hiyo hiyo tarehe 25 mwezi wa 8 22 mtoto amekufa, baba akiwa Dodoma anafika nyumbani anapokea msiba. Mwacheni babangu hana kosa, mwacheni. Mwenye kosa ni mimi. Alipotaka kusajili mkamnyima, alafu mimi nikaendelea kufanya ibada pamoja na yeye. Mwacheni, hana kosa, mwacheni. Tamko langu baada ya mchungaji wangu kukaa gerezani siku 7 ikiwa inaelekea siku ya 8, maana aliingizwa mle Ijumaa iliyopita. Leo ni Ijumaa na rekodi clip hii ni Ijumaa, na ndo siku ambayo alikamatwa au alifungwa mchungaji wangu. Kwa nini nasema kwamba ninaweza nikisema kwamba siku 8 zimeshafika? Kwa sababu Ijumaa masaa kama haya tulikuwepo kanisani, tulikuwepo nyumbani, tulikuwepo mahakamani kwa ajili ya kesi, tulisikiliza kesi na mashahidi wakasikilizwa. Masaa lisali moja, masaa mawili ya kufika. Zilikuwa saa 7, ilikuwa saa 7 na dakika kadhaa, alafu saa 9 na dakika kadhaa ndipo hukumu ikatolewa kikatili sana. Basi kama mtoto wake au kama mimi kama mtoto wake na yeye kama mchungaji wangu na mlezi wangu na babangu pia katika Bwana, nataka niseme mambo yafuatayo. Kama mtoto wake, na kazia tena, kama mtoto wake, kama mchungaji wangu, kama mchungaji wangu au kama mimi mshirika wake, nasema mambo yafuatayo. Kama kwanza kabisa nifafanue ama nitofautishe kanisa la Kikosi Kazi na makanisa mengine, ili mtakapojukua wengine wanasema msio mnawaambia adui mbinu zenu, msio mnajifafanua sana. Sisi mambo yetu yote yako wazi, kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo sasa nitofautishe kanisa la Kikosi Kazi na makanisa mengine, ili mtakapokuwa mnadili na Kikosi Kazi cha Injili au mtakapokuwa mnadili na sisi, kidogo niwape mwanga, mwe mnajua mnadili na watu wa namna gani. Kwanza kabisa niseme kanisa sio jengo. Kanisa sio jengo. Ukija kujua kwamba kanisa sio jengo, kuna mara pengi unakuta watu wamekodi chumba wanakitumia kama kanisa, lakini kile chumba akiondoka kinaweza kikatumika kwa namna yoyote ile. Unaweza kuwa imeandikwa ni kanisa pale juu, lakini wakishaondoka kwenye lile jengo, wanakuja watu wanakitumia kama bar, wanatumia kama guest, wanatumia kama mgahawa, kama nini. Yaani wanatumia kama nyumba. Kanisa kumbe sio jengo. Ili liitwe kanisa lazima wawepo watu ambao wao wametaka liwe kanisa. Lakini pia kanisa sio msalaba. Narudia tena, kanisa sio msalaba. Misalaba hata kwenye makaburi ipo. Kwa hiyo sio kila mahala penye msalaba ni kanisa. Hapana, hapana, hapana. Sio kila mahala penye msalaba ni kanisa. Hata kwenye makaburi misalaba ipo. Kwa hiyo ili ujue kanisa ama ni kaburi, lazima uangalie walioko mle ndani, wamekufa au wako hai. Na kujua kwamba wako hai ni matendo yao. Kujua kwamba wako hai ni matendo yao. Narudia tena, sio kila mahala penye msalaba ni kanisa. Hapana. Misalaba ipo na kwenye makaburi. Kwa hiyo ukitaka kudili na kanisa au ukitaka kushughulika na watu fulani au jengo fulani lenye msalaba, kwanza fuatilia uangalie, je, hili ni kanisa au ni kaburi? Na kwa kusema hivyo, wewe ukijiweka kwenye group la kwamba kanisa lako ni kaburi, sawa, ujue au unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ukijiweka kwenye eneo la kwamba sisi unatusema sisi kanisa letu, sijataja kanisa fulani, ieleweke, sijasema kanisa fulani ni kaburi, ila nimesema hivi, utakayesikiza clip hii ukiona kwamba anasema kanisa ni makaburi, wao ndio kaburi basi, maana sijataja kanisa gani ni kaburi, ila nimesema hivi, nataka niseme kwamba sio Mtakapokuwa mnadili na kanisa lolote au jengo lolote ambalo unajulikana kwamba ni kanisa, msidili nalo kwa sababu limeandikwa kanisa fulani, kanisa fulani, au kwa sababu mmesajiliwa, mmepewa vyeti vyote, nyewe mmeenda kwa msajili, amewapitisha na viongozi wa serikali na serikali inayotambua kama kanisa, sio kama kikosi kazi ambao hawajasajiliwa, wamenyimwa usajili na wokovu ameuawa kwa sababu ya hayo. Haya, sawa, vyovyote. Lakini mimi ninachokimaanisha ni hiki: kama wewe upo mahala popote au ni kiongozi yeyote au ni mtu yeyote, nataka kujua kwamba hili ni kanisa au ni kaburi. Angalia watu walioko mle ndani. Je, ni wazima ama wamekufa? Je, wako hai au na sio hai tu, nasemea uhai, uhai katika Bwana. Nasemea uhai wa mabadiliko ambao kila mmoja anauona. Maandiko katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Amekuwa mtu mpya, amekuwa kiumbe kipya. Umalaya umepita, muonekano wa kimalaya na kukaba umepita, maneno ya ovyo ovyo yale maneno ambayo matusi yako nje nje umepita. Ule muonekano na ile sura naitambulika kwamba watu watakuelewa kwa sababu ya kile unachokiishi, sio kile unachokiongea. Na ndio maana hapo wachungaji wengi wanakuwa wakali zaidi hata ya Mbarikiwa, wanakuwa wakali kwa washirika wao. Ha, mimi natenga, mimi pumbavu, yani hata ujinga sana, ondoka, ondoka, amri ni moja. Lakini unakuta pamoja na ukali wote alionao, pamoja na kuwa mkali kwa namna, lakini bado washirika wake wanatoa mimba, bado washirika wake wanapeana mimba, bado washirika wake ukiwakuta kwenye kwaya wanashikana shikana, yani malaya malaya tu, muonekano tu wa kimalaya. Na hili alihitaji kumba kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Unajua, yani kilicho ndani lazima kinaonekana kwa nje. Kilicho ndani sio pia kuingia kwenye roho kwamba Mungu anaonyesha mtu watu waliokoka wakoje. Kitu kipya kinaonekana, kitu kipya kina mvuto, kitu kipya kinajiuza. Waswahili wanasema kizuri cha juza, kibaya cha jitembeza. Kwa kumbe kitu kipya kinaonekana hata kwa muonekano wako kwamba hiki kitu ni kipya na hiki kitu ni cha zamani ama kimetumika. Kwa hiyo niseme tu kama mtakapokuwa mnadili na kanisa la Kikosi Kazi, angalieni nyewe wenyewe mliweke wapi, kwamba ni na lenyewe ni kaburi, ni msalaba tu uko juu, au ni watu, au ni kanisa. Kama ni kanisa au ni kaburi, hiyo iko juu yenu, lakini mjue hilo. Na kitu cha pili ni kwamba sisi hapa kanisani hatuna mtu mwenye barua ya utambulisho. Yaani hakuna mtu mwenye barua ya utambulisho kwamba yeye ni mshirika halisi wa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, au wanapotaka kusafiri, mchungaji, naomba uniandikie barua. Hatujawahi kuandika. Yaani tangu nimekuja mimi hapa Kikosi Kazi 2017 mwishoni, sijawahi kuandikia barua yoyote wakati naenda popote. Ila wakati na nipo kwenye makanisa hayo, si kwenye makanisa, si kwenye makaburi, ilikuwa nikitaka kwenda popote lazima, yani usipopewa ile barua unaona hujathaminiwa, hujahesabika kama mshirika. Kumbe ile barua, Kristo anaposema nyie ndinyi barua, nyinyi ndinyi barua, yani wao ndio barua, sio barua ya kuandikwa, yani kwamba unakwenda wewe uwe barua ya Kristo. Yani mtu akikuona amsome Kristo, akisoma maneno yako, muonekano wako, mavazi yako, matendo yako kwa ujumla, maisha yako yote, namna ya kuishi, yani ratiba zako zote, akikuona amwone ni Kristo anayeishi ndani yako. Kwa hiyo tangu nimekuja, tangu nimejiunga kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, sijawahi kupewa barua ya kwenda popote, lakini sasa imekuwa kinyume. Sijawahi kupewa barua kama naenda kanisa lolote, lakini nikifika, hata nisipoongea, hata nisipoomba, hata nisipoomba nafasi ya kuimba au kufanya chochote, kila anayeniona kama ni wakati wa kuimba, vile unavyoimba, ninayo sababu ya kukusifu we ewe Bwana. Mwingine, ninayo sababu ya kukusifu we ewe Bwana we. Oh, asante, thank you Jesus, thank you, thank you, thank you. Yaani ile namna mwingine anavyoimba na namna anavyoimba, yaani sauti yangu haieleweki, ni ya kwanza, ni ya pili, na ngapi? Ninayo sababu ya kukusifu we ewe Bwana. Yaani naitoa sauti yote. Kama ni kucheza nacheza kwa nguvu zangu zote. Kama ni muda wa kuomba ninaomba kwa moyo wote, kwa sababu pia Biblia imeandika kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa ufahamu wako wote. Kwa hiyo kanisa lote ambalo nafika, sina haja ya kujitambulisha kwamba na mimi ni mlokole, yani na mimi na Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Sifa Bujune, nimetokea kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, nimeokoka na mpenda Yesu. I'm super. Yani mimi ni single. Yani kumbe lengo la kusema ni single ni ili vijana wakuone. Kwa hiyo kumbe kuokoka Mchungaji maarufu. Kuitwa mlokole sio kusali kanisa la mchungaji ambaye amekusanya kundi kubwa la watu au na majengo mengi ameweka misalaba juu, kumbe majengo mengine ni makaburi. Kwa hiyo sijataja jengo gani ni kaburi, ila wewe jiulize kama kanisa unalosali ni kaburi au ni kanisa, kwa sababu misalaba hata kwenye makaburi ipo tena mingi. Kama ni kulia, hata kwenye misiba wanaliaga. Kulia sio tu kulia ndio mlokole, kama ni kulia hata kwenye misiba wanaliaga. Kwa hiyo sio tu kulia ndio tukiita mlokole, hapana. Kinachofanya tukuite mlokole ni baada ya kulia unaishije? Baada ya kulia simu yako unachati na wakina nani? Baada ya kulia unaochati nao unajifunza nini kwako? Baada ya kulia ukiwa kazini wanakuona kama nani? Baada ya kulia kutoka hapo kila mtaani unaonekana kama nani? Na hapo ndipo ujue kwenye eneo lolote kwamba wewe ni kanisa au ulipo ni kwenye kaburi ama kwenye kanisa. Kwa hiyo nimesema hivyo kama sijakupewa barua ya utambulisho au hatutoagi barua za utambulisho, ila tunapofika popote au unapofika popote, iwe wananijua au hawanijui, wanatamani wajue huyu mtu ametoka wapi. Kumbe ni vile ambavyo nimetafuta ile barua, yani mimi niwe barua ya Kristo, ile barua ambayo wengine wanaiweka kwenye maandishi ya utambulisho, basi mimi nikienda popote ile barua imekuwa tayari kwenye mwili wangu, ile barua imekuwa tayari kwenye mwili wangu. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, sijajua mtatuweka kwenye grupu gani, kwamba ni kanisa au ni kaburi, utaweka wewe, lakini nimetaka niseme tu kwa uchache hivyo kwamba kanisa liko hivi na kaburi liko hivi. Na kuna wengine sema hili sio kanisa, ili hawa ni wanaharakati tu, wajiite wanaharakati. Kanisa gani linajishughulisha na siasa? Kanisa gani linakosoa viongozi? Kanisa gani linasema uovu wa watu? Kanisa gani badala ya kuwahubiria na kuwakataza wakina Makaveli wezi wa kuku na wezi wa maduka ya Mwanjelwa, wezi wa maduka ya airport, badala ya kuwakataza wakina Makaveli hao waache kuiba kwenye maduka au kuvunja maduka ya watu, wanaanza kuambia na serikali kwamba hapana, hata kama ni serikali, kama ni kiongozi, kama ni nani, wewe unaiba au ni nani, chochote ulichonacho unaiba, unafanya chochote, unafanya uonevu kwa watu, unaishi kwa udhalimu, kwa kuwaumiza watu wengine, bado hicho kitu sio kizuri. Kwa nini kanisa? Kwa nini msiwasubirie walevi? Tukiwahubiria kina Makaveli ndo kama hivyo, wanafika kanisani, mchungaji anasumbuliwa, wanashindwa kuendelea na imani, wanashindwa kuendelea na ibada kwa sababu mchungaji alikuwa anawalisha, anawavalisha kwa sababu wametoka kwenye mfumo wa ubakaji, ukabaji, uwizi, utapeli. Kwa hiyo wakienda mtaani haraka watashawishika kurudi kwenye yale makundi ya kiovu. Kwa hiyo wakae sana kanisani, wakae sana kwenye utulivu, wakifanya ibada na kuomba tu na kula chakula ili wasafishike kwanza ufahamu. Na kwa njia tumeona wengi wamebadilika, tumeona wengi sana wamebadilika hapa kanisani. Sasa wanapokuja kanisani wanakutana na usumbufu, wanasumbuliwa mchungaji wao, wanashinda kustahimili. Kwa hiyo kabla ya kuita kanisani hawa, lazima tupige kelele kwamba hapana, kanisa litambulike kama kanisa na kaburi litambulike kama kaburi. Kuna kauli alisema Alasio wa Mbeya, akasema kwamba kitendo cha kusali kanisa la Kikosi Kazi au kuwa chini ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, wote yani ujue ni mtuhumiwa, kasoro ni siku ya kukuchukua au namna ya kukuchukua. Lakini wote mlioko hapo kanisani ni watuhumiwa, ila kasoro ni siku ya kuwachukua ama namna ya kuwachukua. Sema sio shida, kwa sababu sasa kwa hapo tukinyamaza, yani tukinyamaza tusiongee chochote, mbele kugumu. Tukinyamaza tukiongea ndo kama hivi, tukiongea tunaitwa, tunapewa makesi ovyo ovyo. Kwa hiyo nafika mahali unachagua, unajiuliza kwamba kwa hiyo mbele kuna tisho kwa sababu ya kunyamaza na mbele kuna tisho kwa sababu ya kuongea. Basi bora niongee, timiza wajibu wangu katika Bwana, na nikifika hapo ndo naimba ule wimbo alioimba mtu, sema kama Bwana anatufurahia kama alivyosema, kama Bwana anatufurahia kama alivyosema Yoshua, atatuingiza katika ile nchi aliyowapia baba zetu kwamba iwe urithi. Na sisi Bwana tumemwamini na kumtumaini, ni Mwokozi, kwake twajitoa, yote namtole Yesu na. Yani naimba kwa sababu nikisema yote namtolea Yesu, ninaimba kwa sababu nimeangalia kwa namna ambavyo nimetumia nguvu kubwa kuwatetea watu ambao Yesu alisema niwatetee, ndivyo ambavyo nimezidi kuwa kwenye hatari. Basi nasema kama Bwana au kwa kuwa Bwana amenifurahi na kutaka nitimize sheria hii, basi lolote na liwe, vyovyote vile itakavyokuwa na iwe. Na kwa kuwa sasa tumeshakuwa watuhumiwa, Ila ni siku za kuja kuchukuliwa na namna za kuchukuliwa. Basi tukiongea tutaishi kwa ugumu, tukinyamaza tutaishi kwa ugumu. Kwa hiyo vyovyote vile itakavyokuwa hapo mbele. Lakini pia RCO ama nani RCO au yeyote ambaye alichukua vitu vyetu, namsema sana RCO au nasema kwanza RCO kwa sababu ndiye aliyekuwa wazi wakati simu zetu zinachukuliwa, tulikuwa mikononi mwake. Yani ilisemekana kwamba tumemkosea yeye, sijajua tumemkosea yeye, sijui ilisemekanaje, lakini najua, yani nasema hivyo sijabahatisha au siongei nimetoka kwenye ndoto, kwenye usingizi, hapana. Vitu vyetu vimechukuliwa kwa sababu ya yeye. Kwa sababu mimi siku nakamata nilikuwa nimeenda tu na kiongozi wangu wakati anahojiwa, ndipo na mimi nikahojiwa siku hiyo nikawekwa ndani bila kupewa dhamana. Alafu siku ya tatu yake, siku ya pili yake ndo vikaja kuchukuliwa vyombo, kwa sababu aliyekuwa amenikamata ni yeye. Kwa hiyo najua vyombo vyetu vya kanisani, vyombo vya studio vimechukuliwa na yeye. Sasa amechukua simu yangu, simu ya mama, simu ya baba, simu ya Modesta Peter. Kwa hiyo sijajua sasa simu zinakuwa zimekosa nini? Ninayekuwa nimekosa ni mimi. Na kwa nini baada ya upelelezi simu hazirudi? Najua najiuliza tu na hoji kwamba kwa nini baada ya upelelezi simu hazirudi? Kwa nini zinakuwa zimekosa nini simu? Aya, simu sawa, zilirusha vyombo, zifanyaje? Twende studio. Studio inakuwa na kosa gani? Yaani studio yani kwamba vyombo vikachunguzwa na vyenyewe, simeshajihakikisha kwamba wimbo alipiga ni producer. Vyombo vinakuwa na kosa gani? Vyombo vinakuwa na kosa gani mpaka vikachukuliwe? Kwa nini akina Nevi hatujasikia maproducer wao wakikamatwa? Kwa nini hatujasikia? Kwa nini akina Roma hatujasikia wakikamatwa, wakawekwa ndani na producer akakamatwa na vyombo vya producer vikachukuliwa na simu yake ikachukuliwa na producer akakalishwa huko akanyimwa na dhamana? Kwa nini hatujasikia? Kwa nini hatujasikia hayo? Kwa nini hatujasikia? Kwa nini hatujasikia? Tunakuja kurudi nyuma kwamba kumbe RCO aliwahi kusema, RCO wa Mbeya ndugu Andrew Kantimbo aliwahi kusema kwamba wote mnaosali kwenye kanisa hilo ni watuhumiwa kasoro siku na muda na tarehe ya kuwachukua na namna ya kuwachukua. Tukishajua hilo basi lingekuwa tu wazi, lingekuwa tu wazi. Kuna watu wanasema nyie si mngenyamaza mngemwachia Mungu. Sasa nisome kwenye kitabu cha nimsome Yeremia hapa, Yeremia sura ya 51 na ule mstari wa 20. Anasema hivi, wewe ulungu langu. Anasema wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa na kwa wewe nitavunja na kuziharibu falme. Narudia tena, wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitaziharibu falme za kiovu, na kwa wewe nitaziharibu falme zinazoamini kwamba kuendesha mambo mpaka kuharibu mambo, yani kuonyesha mambo mpaka kuwaumiza watu, kuwaonea watu na kuwakalia watu. Hapana, hata kama kwa wewe utakuwa sadaka, lakini wewe utakuwa mwisho wa uonezi huo. Kwa wewe nitavunja vunja falme ovu. Kwa wewe urungu langu, wewe urungu langu na silaha yangu, na wewe ukiwepo wewe utakuwa balozi wangu na wakala wangu. Wewe uwe sura, yani wewe uwe wakala wangu duniani. Nikichukia onyesha nimechukia, nikifurahi onyesha nimefurahi. Sasa Mungu anakutuma, acha upumbavu, acha kiburi walokole, achani viburi. Mungu amekutuma wewe uwe mwakilishi wake na balozi wake, naona mtuma. Wewe ni nani? Wewe na Mungu nani mkubwa? Na Mungu anakutuma, kapiganie wale. Si nani? Yesu angebaki mbinguni anatuombea, tungeokoka sisi, wokovu tungeupata wapi? Angebaki mbinguni anaomba, Mungu aokoe, Mungu. Lakini ili tuone kwamba kwa anatupenda, akaja hapa duniani, akawa tayari na dhihaka zote, akawa tayari kupigwa. Sasa wewe unaposema unamtuma Mungu, Mungu amekutuma na unamtuma. Sasa inasikitisha sana. Nisome tena kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 16. Ni Warumi sura ya kwanza na mstari wa 16. Anasema hivi: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia. Sionei haya Injili kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu. Injili sio maneno yaliyokoroma, au Injili sio mpangilio mzuri wa maneno ili ionekane kwamba ni Injili. Tutaona Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa wanaokusikiliza, kwamba yale maneno unayoyasema ni Injili ama sio Injili, basi wa kuwatazama ni wale ambao wanakusikiliza. Na kwa kumalizia, Niseme kwamba kama mchungaji wangu alikuwa tayari atolewe yeye, nitolewe mimi, afungwe yeye. Kama mchungaji wangu wakati nipo kizuizini alijitokeza hadharani akasema hivi, mtoeni mtoto hana kosa, nichukueni mimi. Akasema mtoeni mtoto, mtoeni mtoto hana kosa. Alisema mtoeni mtoto, nichukueni mimi. Na kweli mmenitoa, mmemfunga yeye. Sasa na mimi nasema mtoeni mchungaji wangu, mnifunge mimi, kwa sababu katika harakati za usajili hana kosa. Ameshughulikia usajili kwa muda mrefu sana, na ni katika namna hizo hizo mtoto wake ameuawa akiwa kwenye ofisi ya msajili. Anaambiwa kwamba niko tayari kusimamia sheria hata kama nitakuingiza wewe kwenye hatari. Anaambiwa na Emmanuel Kiamba. Na ni siku hiyo hiyo mtoto anakata roho akiwa hospitali. Anamwambia mamake, mama, ninaomba ukienda nyumbani msalimie mama, msalimie baba. Na mama anapiga simu kwa baba kwamba jamani, niko hospitali, mtoto amesema maneno haya. Mama anapiga ili aongee na baba, anamtumia ujumbe kama nipo kwenye ofisi ya msajili. Dakika hiyo hiyo mtoto anakata roho huko huko hospitali. Wewe unaweza ukajiuliza nini? Kwa hiyo kama kwenye harakati za usajili wa kanisa mchungaji wangu ameiari, amekuwa tayari, ameyapokea hayo, mtoto wake wa pekee amempoteza. Na mimi pia, na kwenye kutafuta huo uhalali wa kusajili kanisa, mimi nimo kama mtoto itamani kwamba na mimi nifanya ibada au labda hicho kibali ambacho mpaka unacho unapofanya ibada unacho, basi katika kutafuta hicho mtoto wake ameuawa. Katika kutafuta hicho ili mimi nifanye ibada kwa uwepesi, mtoto wake ameuawa. Kwa hiyo na mimi sioni ajabu kusema kwamba, au sioni haya kusema kwamba mwachieni mchungaji wangu hana hatia. Mwachieni mchungaji wangu, mwachieni, mwachieni hana kosa, mwachieni hana hatia, mwachieni, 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 mwachieni. Kama usajili mmemnyima nyie, alafu mmemfunga nyie, mwachieni. Misikiti mingapi haijasajiliwa? Makanisa mangapi hajasajiliwa? Na mengine hajasajiliwa wala hawajachukua hatua yoyote ya kutafuta kusajiliwa. Sasa yeye amepambana kusajili, mmemnyima nyie. Nasema mwachieni mchungaji wangu hana hatia, mwachieni. Katika Timotheo Paulo anasema usionee haya Injili. Na hapa nimesema kwamba usionee haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na hiyo hiyo nikiisoma hapo inanitia moyo kwa mkali kwamba mchungaji wangu amekosa nini? Nauliza, mchungaji wangu amekosa nini? Anakosa gani? Mwachieni, hana kosa. Mwenye kosa ni mimi niliyemfuata. Mwachieni, mwachieni, mwachieni Bwana, mwachieni. Justice is coming in Tanzania. Hata kama mtatuua, hata kama mtatufunga magerezani, kututesa na mpaka mateso yakapelekea tufe, lakini justice is coming in Tanzania. Haki inakuja Tanzania. Hata kwa kutufunga, hata kwa kututesa, imetosha kuishi kama watumwa. Imetosha, imetosha, imetosha. Imetosha kuishi kama watumwa kwenye nchi tuliyopewa na Mungu. Imetosha kuishi kama watumwa kwenye nchi tuliyopewa na Mungu. Imetosha, imetosha, imetosha. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja amlipe kila mmoja sawasawa na kazi yake mbaya au nzuri. Na hiyo ndiyo maana neno Maranatha. Amen.